Tutafanya kazi pia na mamlaka ya hali ya hewa. Kwa mfano wakati tutakapokuja kuanza kuinstall hizo satellite, hizo teknolojia za mamlaka mambo ya hali ya hewa, meteorological devices, tutaweza kushirikiana na mamlaka ya hali ya hewa ili kuweza kuona jinsi gani tutaweza kushirikiana nao, na ninaamini kwamba tutaweza kushirikiana vizuri ili kuweza kutoa hii huduma hapa Tanzania na kuleta ufanisi mkubwa na tija kubwa katika sekta ya kilimo. Tumekuja na technology, tunafanya kazi na consortium ya kampuni kubwa sana duniani, ni kampuni kubwa sana kutoka katika jimbo la Alabama, tunafanya nao kazi kwa pamoja. Tutaseti mitambo ya satellite hapa Tanzania ambayo itaweza kuweza kutabiri hali ya hewa ili kuwezesha wakulima ambao tutashirikiana nao, na tutafanya kazi na wakulima wadogo, kuwawezesha wakulima wadogo na kutransfer technology kutoka Marekani ili kuweza kupredict weather, hali ya hewa ambayo kilimo chetu kitakuwa ni cha tija na kuleta manufaa makubwa sana kwenye sekta ya kilimo.
Habari za wakati huu mtazamaji wa UhondoTV. Mimi naitwa Noli Lukanuga na kukaribisha kwa siku ya leo ambapo tunaye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya YTG kutoka nchini Marekani ambaye anafahamika kwa anaitwa Babu Yona. Kwa siku ya leo atazungumza masuala mbalimbali ambaye ametuandalia kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na uwekezaji katika sekta ya kilimo. Kampuni hii inatoka nchini Marekani, wamekuja hapa Tanzania kusapoti kilimo cha kisasa kwa namna moja ama nyingine.
YTG ni kampuni kubwa sana nchini Marekani katika jimbo la Alabama. Tumekuja hapa Tanzania kuitikia mwito wa kuinua sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo iweze kuwa ni sekta yenye kuweza kutabirika kulingana na maendeleo ya sekta ya kilimo yanavyokuwa duniani. Tanzania ni nchi ambayo imeweza kuwa na rasilimali kubwa sana, hasa rasilimali ya ardhi. Tuna ardhi kubwa sana ambayo inaweza ikatumika katika sekta ya kilimo ili kilimo chetu kiwe kilimo cha tija kuweza kuinua uchumi wa nchi yetu. Ukiangalia kuanzia katika mito, maziwa na misimu ya mvua, Tanzania ina kila tunachoweza kusema kwamba inaweza kutoa mchango mkubwa sana katika sekta kilimo ili iweze kutoa mchango mkubwa kwenye uchumi wetu, na hasa ukizingatia kwamba asilimia 65 na takriban na zaidi hivi nchi yetu, uchumi wa nchi yetu unategemea sana sekta ya kilimo. Sasa hii kampuni ya YTG katika kuitikia mwito wa kuona kwamba Tanzania ina vivutio na fursa nyingi katika sekta ya kilimo, tuliweza kuamua kuja nchini hapa na kuweza kuanza kufanya kazi katika sekta nzima ya kilimo ili kuinua uchumi wa Tanzania na watu wake. Tumejikita zaidi katika kilimo chenye kuonyesha tija kubwa katika kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi, maendeleo ya kilimo ambao utahusisha kilimo, utafiti na maendeleo pamoja na kuanzisha viwanda ambavyo vitakuwa vinachakata mazao ambayo yanatokana na kilimo ili kuongeza mnyororo wa thamani na kuleta tija katika uchumi wa Tanzania ambao unatokana na sekta ya kilimo. Tumesha pata fandi kutoka serikali ya Marekani, kutoka katika private equity investment za Marekani karibu dola bilioni 1 kwa kuanzia, na huu mradi utaanza hivi karibuni ili kuweza kutengeneza mnyororo wa thamani katika sekta ya aquaculture fishing.
Okay. Sasa pengine tufahamu sasa kwa ujumla wake katika kufanikisha huu mradi. Sasa vipi mnawezaje, mnaonaje katika hii kutekelezaji katika jambo ambalo mnalolifanya katika kutumia mamlaka ya hali ya hewa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kuwa hicho ambacho mnachokifanya kinafanikiwa kwa asilimia kubwa?
Noel, asante sana. Kama nilivyokuambia, Marekani, wakulima wa Marekani katika sekta zote, tunapozungumzia uvuvi, kilimo cha mazao mbalimbali, umekuwa na tija kubwa sana, na ndio maana kule Marekani wakulima wengi ni matajiri, hakuna mkulima mdogo. Na hii dhana ndio tunataka kuileta hapa Tanzania. Tutoke kwenye mkulima kumuona kwamba ni kilimo Ni sekta ambayo inakuwa ni sekta ambayo mtu ameshindwa kabisa maisha katika nyanja mbalimbali, basi anakwenda kwenye kilimo ili kuwa kama ni sekta tu ya kupitia isiyokuwa na tija yote. Kwa hiyo katika kujibu swali lako katika masuala ya hali ya hewa, tumekuja na technology, tunafanya kazi na consortium ya kampuni kubwa sana duniani, ni kampuni kubwa sana kutoka katika jimbo la Alabama, tunafanya nao kazi kwa pamoja. Tutaseti mitambo ya satellite hapa Tanzania ambayo itaweza kuweza kutabiri hali ya hewa ili kuwezesha wakulima ambao tutashirikiana nao, na tutafanya kazi na wakulima wadogo, kuwawezesha wakulima wadogo na kutransfer technology kutoka Marekani ili kuweza kupredict weather, hali ya hewa ambayo kilimo chetu kitakuwa ni cha tija na kuleta manufaa makubwa sana kwenye sekta ya kilimo. Kwa mfano, tunaleta franchise ya kilimo cha mboga na matunda ambayo inaitwa Bountiful Harvest Technology. Ni teknolojia, tuna transfer hiyo technology. Technology kubwa sana hiyo. Imeonyesha success story katika nchi nyingi sana za Ulaya na Asia, na sasa tunaileta hapa Marekani. Hiyo technology kwa mfano, mkulima mdogo wa nyanya anaweza kulima heka tano akaweza kuzalisha nyanya tani 2500. Unazungumzia ni kg tani 2500 ni kg milioni 2. Sasa ukiweza kutathmini nyanya kwa ikiuzwa kwa sababu tazalishwa kwa ajili ya soko la Marekani, nyanya ukiweza kuiuza kwa kilo moja kwa $1, una maana mkulima mdogo wa eka 5 atapata dola milioni 2. Kwa hiyo tunakuja kutengeneza mabilionea kwenye sekta ya kilimo ambao ni wakulima ambao sasa kwa sasa hivi mnawaona kama ni wakulima wadogo, watu maskini. Tuna mpango wa kutengeneza thousands bilionea hapa nchini katika kipindi cha miaka 5 inayokuja.
Hebu tufahamu sasa namna huo mtambo ambao utakapokuja hapa, namna unavyofanya kazi, pengine inakuwa ukoje? Unatengeneza yale mazingira ya hali ya hewa ili kusapoti yale mazao kama nyanya ulivyosema iweze kukua, au una perform vipi katika mchakato mzima?
Kutakuwa na mpango mzima wa uandaaji na usimamizi wa kilimo, wanaita kwa lugha ya kitaalamu wanaita agronomy management, ambayo sasa kutokana na ule mtambo ambao una predict weather, tutaweza kujua kwamba mkulima wa nyanya kwa mwaka anaweza kulima misimu mingapi na msimu gani ambao ndio unaotakiwa nyanya kuweza kulimwa, kwa sababu utaambatana vile vile kwamba tutaangalia masuala ya weather predictions, yani kuweza kutabiri hali ya hewa, na vile vile tutaweza kuangalia teknolojia zingine za greenhouse pamoja na umwagiliaji. Kwa hiyo tutahusisha wanaita service providers, yani usimamizi wa huduma ya kilimo katika kuhusisha nyanja nyingi tofauti tofauti ili kuweza kuleta tija. Na ndio maana tunasema hicho ni kilimo cha kisasa. Tunaleta mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya kilimo, hajawahi kutokea hapa Tanzania. Na hii kampuni yetu ni moja ya wadau kwenye wanaita jukwaa la biashara la dunia la kimataifa ambalo kwa Kiingereza wanaita Global Trade Initiative. Kule Marekani imeanzishwa platform hiyo ambayo inaitwa Black Silk Road. Ni platform kubwa sana duniani na imeshaweza kuwa na oda mbalimbali za organic, mazao ya organic ambayo yana soko kubwa sana nchi za Middle East na Mashariki ya Mbali. Tuna oda ya trillions, karibu trilioni 3 nchi za Saudi Arabia na Middle East kwa ajili ya kusupply kwenye mazao yanatokana na kilimo cha kisasa. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwamba kilimo ambacho kitakuwa kinatoa tija kuanzia kwenye kilimo kwenye mnyororo mzima wa thamani pamoja na soko. Na soko tayari tunalo, na tunakuja na tuna mfumo wa ndege zetu kabisa hizi cargo air kwa ajili ya kuweza kupeleka kutoa suluhisho kwenye sekta ya logistics and air cargo. Kwa hiyo tunakuja kuweka mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya kilimo ambayo hajawahi kutokea, na ndio maana tunafanya kazi na huu mfumo wa naamini na hii program ya HTDP ambayo tumeiona kwamba ni program nzuri, imefanyiwa tafiti za kutosha na tumejiridhisha, na tutakwenda na huo mradi na hiyo program tuweze kuonyesha Kutoa tija kubwa sana katika taifa hili. Ndani ya miaka 5 utaona mapinduzi makubwa sana katika sekta ya kilimo ambayo yataweza kuleta ongezeko la viwanda manufacturing, na kuongeza uwepo wa hizi special economic zone ambazo tutatengeneza viwanda vya uzalishaji wa kuchakata mazao ya kilimo kwa ajili ya export. Karibu asilimia 80 ya mazao ambayo yatakayo yanatoka hapa yataweza kupata masoko ya nje kwenye export. Tutafanya kazi pia na mamlaka ya hali ya hewa. Kwa mfano, wakati tutakapokuja kuanza kuinstall hizo satellite, hizo teknolojia za mamlaka mambo ya hali ya hewa, meteorological devices, tutaweza kushirikiana na mamlaka ya hali ya hewa ili kuweza kuona jinsi gani tutaweza kushirikiana nao, na ninaamini kwamba tutaweza kushirikiana vizuri ili kuweza kutoa hii huduma hapa Tanzania na kuleta ufanisi mkubwa na tija kubwa katika sekta ya kilimo. Na tunatumia mfumo rafiki wa hali ya hewa na kilimo chenye tija, chenye teknolojia ambayo itahusisha utaalamu mkubwa sana kwenye usimamizi wa hicho kilimo cha kisasa ambacho kitaweza kutoa mazao mara 10. Tutatoa mazao kwa kiwango kikubwa mara 10 zaidi ya kilimo ambacho Watanzania wengi wamezoea kulima katika mfumo wao wa maisha waliozoea.
Kama mtaalamu katika sekta ya kilimo na uwekezaji kupitia hiyo kampuni, unashauri nini sasa wadau wa kilimo kwa ujumla wake katika kuzingatia kulima kilimo cha kisasa kwa kuzingatia mifumo ya hali ya hewa?
Tunawashauri kwamba Watanzania imefika wakati sasa tuweze kushirikiana na serikali. Serikali ina mipango mizuri sana. Ukiangalia mpango wa ASDP2 wa Agriculture Sector Development Program ni mpango mzuri sana, umeainisha mambo mengi sana ukijaribu kuiangalia, na ndio maana ile document tulipoipata sisi kule Marekani baada ya kuipitia na kusaidiana na watafiti mbalimbali katika vyuo vikubwa vya Marekani. Tuna chuo kikubwa, kampuni yetu ni kampuni ambayo imekuwa certified na mpango wa ACDA, wanaita Agriculture Sector Development Program ya Marekani, ya serikali ya Marekani. Tukishirikiana na chuo cha Alabama Agriculture University, tulipopitia ule mpango tuliona kwamba ni mpango mzuri sana, ni mpango ambao ukifuata unaweza kuleta tija kubwa sana katika nchi kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo ninatoa rai yangu kwamba Watanzania tuamke sasa hivi, tutasaidia sana hii sekta ya kilimo katika nchi hii na kuhakikisha kwamba tunatengeneza mabilionea wengi sana kutoka kwenye sekta ya kilimo.